Siku ya baba duniani imepooza kwa sababu watoto hawathamini wazazi wao. Kina mama ni watu wabaya, mnawalisha sumu watoto wenu, baba hafai, baba hajakujali. Lakini kubwa sisi wa baba tunawajibika, ila huwa hatupendi kujisifia kwa sababu ni wajibu wetu. Na nyinyi siku hizi mama wengi wanapenda kuitwa single mama, single mother. Lakini maadili, malezi ya baba na mama ndio bora zaidi kuliko malezi ya mama peke yake au baba peke yake. Lakini wa baba asilimia kubwa umeona imepoza, hatuwezi kujisifia kwa sababu ni wajibu wetu. Ukishaoa ni wajibu wako. Lakini mama bahati mbaya kama ndio kumetokea matatizo katikati baina ya baba na mama, basi mtoto anaelewa katika mazingira ambayo sio sahihi. Analishwa sumu, babako akujali, hafanyi. Lakini kama mtoto atabaki na baba, huwezi kusikia kwamba mama yako alifanya hivi, alifanya hivi, haiwezekani. Baba huwa anameza kwa sababu ni mtu ambaye anajua kwamba anawajibika na huyu ni mwanae na anawajibika kwa kila jambo.
Mimi nadhani cha kwanza ni maadili kwa upande wa wanaume na kwa upande wa wanawake. Ukichunguza miaka ya nyuma, wakati baba zetu wanaishi walikuwa na maadili mema sana. Sasa hivi tunakosa maadili, tunakotokea kule tunajichanganya katika makundi tofauti tofauti kiasi kwamba sasa tunajifunza maadili ambayo sio nini, ambayo sio mema. Yanatuondoa kwenye mila za Mtanzania kwamba anatakiwa aishi vipi na mwanamke au na mwanamume. Hiyo ndio sababu kubwa ambayo inapelekea sasa kuwa na single mother wengi. Tunashindwa kuvumiliana. Inapotokea tatizo ni wepesi kufanya nini? Kuachana badala ya kukaa chini na kusuluhisha hilo tatizo. Tunakimbiana. Basi inakuwa inatokea single mothers wanakuwa wako wengi sana. Mimi nadhani kwa sasa cha kufanya kabla ya watu kuingia kwenye mahusiano wapewe muda. Wapewe muda, na ikiwezekana mfumo wa zamani nadhani ni ngumu, lakini ungekuwepo mfumo wa zamani kwamba unataka kwenda kuoa, wanakwenda wanachunguza familia ile ikoje ili kuepusha kama kuna tatizo lolote wanalisolve kabla kuingia nini kwenye mahusiano. Nadhani ni hivyo tu.
Siku ya baba duniani niliweza kumpigia babangu simu. Maoni kwa siku hii ya baba duniani, napenda iweze kuadhimishwa kama siku zingine tunavyowapa heshima mama zetu, na pia iweze kuheshimiwa kama siku za mama duniani. Nampenda sana babangu, sina cha kumlipa zaidi ya kumpenda sana. Popote alipo nampenda sana babangu.
Ikumbukwe kwamba jana tarehe 16 ya mwezi wa 6 ilikuwa ni siku ya baba duniani, lakini dunia huadhimisha kila inapotimia Jumapili ya tatu ya mwezi wa 6. Kwa hiyo tarehe haijawekwa rasmi, lakini imewekwa siku ambayo ni Jumapili ya tatu ya mwezi wa 6 iwe ni siku maalum ya kumkumbuka baba. Baba na majukumu alionayo na changamoto anazozipitia katika kuilea familia, kumtunza mtu mpaka anapofika hapo ulipofika wewe unanitizama kwa sasa, umepita kwenye mikono ya baba, kakupeleka shule, kakupa chakula, kakupa ulinzi, kakuhakikishia huko jinsi ulivyo mpaka leo, na wewe una familia na unaendelea na familia yako, na vile vile ni baba wa familia husika. Kwa hiyo changamoto tulizonazo akina baba ni nyingi sana, ambazo zinatupa mpaka msongo wa mawazo kiasi kwamba inafikia hatua wanaume kwa sasa, asilimia kubwa ya wanaume ndio wanaongozwa kujiua, wameongozwa kukata tamaa, wanaongozwa kukimbia familia yao, kukimbia familia zao. Hii yote ni kwa sababu ya changamoto ambazo zinawasibu. Na mbaya zaidi, hata nchini mwetu hapa Tanzania bado baba hapewi nafasi na majukumu alionayo, bado nafasi anapewa mama, lakini changamoto anazokumbana nazo baba, na hata haya changamoto ambazo tunakumbana kwenye jamii, watoto kuongezeka kwa takwimu za watoto wa mitaani kuongezeka, kuongezeka kwa single mothers, kuongezeka kwa ukosefu wa maadili, yote haya ni kwa sababu baba kawekwa pembeni, baba hapewi kipaumbele, na yeye ameamua kukaa pembeni kuwacha watu waende kama ilivyo. Nilishawahi kusema na naendelea kusema kwamba mwalimu namba moja wa malezi ni baba. Mwalimu namba moja wa maadili ni baba. Mama anabaki kuwa mlezi. Hata apewe watoto 100 mama atawalea, lakini kipengele cha maadili mama pale alinyimwa akapewa baba naturally. Hivyo baba akikaa pembeni, maana tunatengeneza taifa ambalo halina maadili kabisa. Hivyo ningependa kuiasa jamii, kuiomba serikali na taasisi mbalimbali kuonesha ni kwa namna gani baba apewe nafasi yake, arudishwe baba nyumbani, athaminiwe kwa majukumu alionayo, vile vile hata anapokwenda katika hizi taasisi za usuluhishi sasa, nasema hizi za ustawi wa jamii. Na ufika ustawi wa jamii, basi asisikilize mama tu, pia baba naye asikilizwe.
Kwa sababu ana maumivu mengi sana katika moyo wake, lakini hana sehemu ya kuyapeleka. Matokeo yake ni kukimbia familia, matokeo yake ni kwenda kujinyonga, matokeo yake ni kumwachia mzigo wote mama afanye anavyoweza. Mama anaingia kwenye changamoto nyingi sana. Anaingia kwenye mikopo ambayo haieleweki hata ni kwa namna gani, hana namna ya kuirudisha. Kulea familia mama sasa zimekuwa ni changamoto, inashindwa sasa kushika kipengele cha maadili. Kwa nini? Kwa sababu baba yuko pembeni. Baba ameamua kuacha mzigo wote kwa mama. Kwa sababu kwa changamoto anazokumbana nazo na kuwekwa pembeni, kuto kupewa nafasi yake, kuto kusikilizwa na majukumu alionayo, lakini bado jamii haioni ya kwamba baba ana nafasi. Hivyo naendelea kutoa hamasa na kuiomba jamii kwa pamoja ingilie, iweze kutizama nafasi ya baba, lakini itoke kwa baba tu iende mpaka kwa mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume leo mtoto wa kiume anatengenezwa kuwa baba wa kesho. Asipopewa maadili, asipopewa msimamo, mwisho wa siku ndo unakuja kupata wimbi. Unatembea mtaani, unaona watoto wa kike wengi sana wana watoto. Wengi sana wana watoto, lakini hao watoto baba wamekimbia. Yaani kina baba wametelekeza. Kwa hiyo unakuta mama peke yake ndiye analea mtoto. Kwa nini? Kwa sababu mtoto huyo wa kiume hakufundishwa majukumu yake tangu mwanzo. Ustawi umewekwa sana kwa mtoto wa kike, akaachwa mtoto wa kiume. Hivyo mtoto wa kiume anakosa misingi thabiti ya kumfanya yeye asimame kuwa mwanaume, asimame kuwa baba, na ajue majukumu yake kwamba anavyoamua kuoa au anavyoamua kuwa na mtoto, majukumu yake ni yapi. Na kwa sababu bado hakupewa nafasi, mwisho wa siku na yeye anatafuta sehemu ya kupumzikia. Anatafuta wamama watu wazima, anakwenda kupumzika kule, kesho mnaanza kumlaumu. Tusimlaumu kwa sababu hatukumfundisha, tusimlaumu kwa sababu hatukumpa huo mwongozo, tumemwacha. Nguvu zote zimepelekwa kwa mtoto wa kike, wa kiume ameachwa peke yake. Mwisho wa siku hata mtoto wa kiume naye anatafuta sehemu ya kupumzikia, unakuta ndio hivyo, anampa mjauzito mtoto wa watu, anakimbia. Anaweza akasimama katikati ya watu akajivunia kuwa na watoto watatu, wanne, kila mtoto na mama yake, na hajui hata yule mtoto anaendelea vipi huko aliko. Yeye anaendelea na maisha yake, lakini hajali watoto wake. Na tusitoe lawama kwake kwa sababu hatukumfundisha, hatujampa nafasi ya kumsikiliza, hatujampa nafasi ya kujua changamoto ambazo zinawakabili. Changamoto nyingi tumezielekeza kwa mtoto wa kike na kutatua changamoto za mtoto wa kike, kuacha changamoto za mtoto wa kiume. Mwisho wa siku mtoto wa kiume anaendelea kujisimamia mwenyewe.